Labda right now umepata kazi na unafurahia sana, like yeah, nina kazi right now, then unategemea kuanza hiyo kazi labda hivi karibuni. Then kwenye video hii nitashare na wewe jinsi ya kufanikiwa kazini au kwenye career yako ambayo unategemea kuianza hivi sasa, au hata kama bado upo kwenye kazi, right, upo kwenye kazi right now, then tips hizi za kusaidia jinsi ya kuweza kufanikiwa katika kazi ambayo unayoifanya. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share nawe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Jinsi ya kufanikiwa kazini. Hii ni mjumuiko wa kufanya kazi kwa bidii, kuwa na mapenzi yote katika kile ambacho unachokifanya na kukutana na watu sahihi. Lakini kuna njia za ziada ambazo zinaweza kukufanya kupata mafanikio katika kazi ama career yako ambayo unatarajia kuifanya, au upo kwenye hiyo career au upo katika hiyo kazi ambayo unaifanya right now. Ukweli unataka kujifunza jinsi ya kufanikiwa kazini? Fuata tips hizi ili uweze kufanikiwa katika kazi na kuweza kuboresha maisha yako. Tip ya kwanza ni uliza, sikiliza na jitolee. Moja katika vitu ambavyo watu waliofanikiwa wapo vizuri ni kuuliza maswali. Watu wengi wanauliza maswali ya kwa nini? Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunaendelea kufanya hivi? Maswali ni silaha kubwa ya mtu kusonga mbele. Kama unataka kupata A game ofisini kwako, simply badilisha jinsi ya kuuliza maswali na uliza kwa namna hii: nini nitafanya kuboresha hili? Nini maboresho gani ambayo tunaweza tukayafanya kuboresha kazi fulani? Ni vitu gani ambavyo tunaweza kuacha kufanya na vipi tunaweza kuendelea kufanya? Hatua hii italeta level ya uvumbuzi na ubunifu katika mawazo yetu na kuwa na suluhisho chanya. Kwa kuuliza maswali, watu wengi wanakuona, au watu ambao wanakuzunguka kuuliza maswali wanaona yes, upo tayari kujifunza, upo tayari kuengage nao na una mapenzi kuhusu kitu ambacho unachokifanya. Mara nyingi bosi wangu huwa ananiambia kuwa unapokuwa na shida uliza. Kwa nini ananiambia hivyo? Kwa kuamini kuwa nitakapouliza then nitaweza kujifunza katika kile ambacho nachokiuliza, right? So usikae kimya. Kama kuna kitu kijui kazini, kama labda unaanza kazini au labda ni upo lakini kuna kitu fulani ambacho kifahamu, uliza watu ambao wanakuzunguka, kwa maana marafiki zako, kwa wafanyakazi wenzako, uliza hata bosi wako ili uweze kujifunza. Kuuliza kuna kufanya ujifunze mambo mengi sana. Hatua ya pili ni sikiliza. Kusikiliza kunaweza kuwa kugumu sana kwa sababu wengi tunapendelea mapendeleo yetu, right? Utachukua nguvu mara mbili kusikiliza kuliko kuongea. Mara nyingi huwa na encourage sana watu, sio tu unakuwa unaweza kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa, lakini pia bali chukua hisia iliyopo ndani ya maneno ambayo unayasikiliza. Mfano, mtu labda bosi, I mean, labda bosi wako anaweza kukuambia kuwa unatakiwa kubadilisha kitu fulani katika kazi yako au katika ripoti yako. Then unachotakiwa kufanya ni kusikiliza vizuri maneno ambayo yameongelewa na ana maana gani na hisia gani, right? Kwa kujua hivyo, huko kutakufanya uweze kujua ni hatua gani ambazo unaweza kuchukua kubadilisha hicho ambacho ulichoambiwa katika kazi yako au ripoti yako. Hiyo itakufanya au itakusaidia kujua umuhimu wa kutafuta suluhisho katika tatizo husika ambalo umeambiwa. Hatua ya tatu ni jitolee. Yes, unafanya kazi, umeajiriwa, lakini haitoshi. Panapokuwa na matatizo ofisini, jitolee, tafuta suluhisho. Mara nyingi huwa muda mwingine ni lazima kufanya hata overtime ili niweze kufikisha au kufanikisha lile ambalo natakiwa kufanikisha katika kazi au kazi ambayo nilopewa ambayo inatakiwa kukamilika labda kwa muda husika. Les Brown alisha kusema kuwa jenga tabia ya kufanya zaidi kuliko unacholipwa. You never know, bosi wako ataona ufanyaji kazi wako kwa bidii, then anaweza kuongezea malipo au hata kupata promotion kazini and all that kind of stuff. Tip ya pili ni zungumza na watu. Zungumza na watu, wafanyakazi wako, washirika wako katika biashara, katika kazi, watu ambao mara nyingi upo nao karibu. Mazungumzo ni ufunguo mkubwa katika biashara au kazi. Hii inatengeneza mahusiano ya muda mrefu, na ni ukweli kuwa mahusiano ya muda mrefu ndicho kitu ambacho biashara inahitaji au kazi inahitaji. Kama una wazo jipya, share kwa wengine. Kama kuna taarifa umezigundua na ni muhimu sana katika sehemu yako ya kazi au biashara, share kwa watu wengine. Maarifa ni taarifa.
Busara ni kujua nini utafanya na taarifa ulionayo. So unapokuwa kazini, so kuwa ni mtu ambaye unaweza kufanya kazi na wenzako, kuzungumza na wenzako, kubadilishana mawazo mbalimbali na wafanyakazi wenzako, tengeneza mahusiano nao mazuri na kushare mawazo yako na maarifa ambayo uliopewa. Then wao pia wanaweza kufanya hivyo kwako. So zungumza na wenzako, kuwa free kushare mawazo yako katika kazi. Mnapoenda kwenye meeting, mnapoenda kufanya presentation, kuwa free kushare mawazo yako katika kampuni ambayo unafanya kazi au biashara and all that kind of stuff. Acha mawazo yako yasikike, share na watu, zungumza na watu, jifunze kuongea na watu, pia unaweza kujifunza vitu mbalimbali. So usikae tu kimya, lazima utengeneze ile kitu ambayo inaitwa teamwork na wenzako. Ni kitu muhimu sana katika kazi ambayo unaifanya. Tip ya tatu ni kuwa na mapenzi na kazi unaifanya. Onyesha mapenzi kwa hicho ambacho unachokifanya. Ni kitu kizuri sana. Unaweza kuwa na uhakika kuwa unaweza kufurahia kitu ambacho unachofanya endapo tu kama utakuwa na imani na mapenzi ya kweli, na kila mtu aliye karibu yako anaweza kafanya hivyo pia. Hii inapelekea kuwa kwenye concept nyingi sana ambayo watu wengi wanaizungumzia kuhusu ni fanya unachokipenda na penda unachokifanya. Kama utafanya hivi, utakuwa na mapenzi na mategemeo yako mazuri ambayo unategemea kuyapata, kwa sababu unafanya kile ambacho unachokipenda. Na siku zote ukifanya kile ambacho unachokipenda, then kitakuletea matokeo mazuri katika kitu ambacho unachokifanya. Matokeo yatakuwa mazuri katika kampuni, matokeo yatakuwa mazuri katika taasisi, matokeo yatakuwa mazuri katika kazi ambayo unaifanya. Ninaamini kuwa watu pia wata appreciate hicho ambacho unachokifanya. Ila sasa inasikitisha kuwa watu wengi hawapendi wanavyovifanya. Watu wengi hawapendi kazi zao. Mtu anafanya ili mradi apate pesa, lakini hayupo willing ku sacrifice, hayupo willing kujitoa kuweza kufanikisha labda kampuni ambayo anaifanyia au labda taasisi ambayo anaifanyia kazi ili iweze kusonga mbele. Mtu anashindwa kutoa his all best kuweza kufanikisha kazi ziende, kuweza kufanikisha shughuli katika kampuni ziende, kwa sababu ana mapenzi ya kweli na kile ambacho anachokifanya. So kutengeneza career yako kunahitaji uwe na passion na kile ambacho unachokifanya. Tip ya nne ni mara kwa mara jiboreshe. Hiki ni kitu ambacho huwa nawaambia wengi sana. Jifunze kitu kipya kila siku. Kama ni mwisho wa siku then umelala bila ya kusoma kitu kipya, then amka, washa taa na fungua kitabu na soma ujifunze kitu kipya. Kama una kitabu then soma online kuhusiana na kitu ambacho unataka kufanya kazi, kuhusiana na malengo yako au kuhusiana na kazi ambayo unaifanya ili kujiboresha zaidi. Na kuwa na mwendelezo huu wa kujiboresha kunaweza kukufanya kukua na kuendelea na kufanya ubongo wako kujua vingi. Labda unaweza kusoma magazeti ambayo yanahusiana na biashara kama upo katika masuala ya biashara ili kuweza kujifunza mengi katika biashara, right? Lakini pia kama labda unaweza kusoma majarida ambayo yanahusiana na mambo ya ufundi, yanafundisha labda spare gani utumie, labda kitu gani ufanye kama ni fundi, kama ni kitu gani ufanye wewe kama fundi katika hicho ambacho unachokifanya, ili uweze kujifunza vitu vingi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua, right? Haujui vitu vyote. So no maana unatakiwa kuboresha maarifa kila siku ili kuweza kuboresha akili yako, kuboresha bongo wako na kuweza kuendelea na kujua vitu vingi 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 zaidi. So kama inahusiana na wewe kuhusiana na masuala ya ufundi, then kuna majarida masuala ya ufundi, kuna sehemu ambayo unaweza ukasoma kuhusiana na ufundi, then soma na ujiboreshe kila siku kujua vitu ambavyo ni vipya katika fani au kazi ambayo unaifanya. Then pia unaweza kumwomba mwajiri wako labda kuweza kutumia program za kujifunza, seminars au workshop. Hivi vyote vitakusaidia kukua na kuendelea, right? So kwa mfano naweza kujitolea mara kwa mara, mimi mwenyewe kama mara kwa mara huwa napohitaji kujifunza, labda kuna formula mpya labda kwenye Excel labda natakiwa nijifunze, au kuna changamoto ambayo nimepitia kazini, nimepewa kazi ya kutengeneza labda format fulani ambayo labda sijui, mara kwa mara najifunza online kujiboresha na kujua mpaka niweze kuifanyia kazi vizuri, mpaka niweze kuimaster hiyo formula au hiyo format ambayo nataka kuweza kuitengeneza. So kuwa huru, jifunze kila siku, usikubali kulala hata siku moja au unaamua mpaka kwenda kulala then haujaingiza kitu kipya katika akili yako au katika kichwa chako, kwa sababu kama kinahusiana na masuala ya kazi yako then itakuwa ni kitu kizuri sana. Jiboreshe kila siku. Hii inaweza hata kumshangaza bosi wako, kwa sababu atapokupa challenge then unakuwa tayari kuipokea ile challenge, kwa sababu unakuwa una uwezo wa kuifanya. So jiboreshe kila siku kwa kusoma vitabu, majarida mbalimbali au sehemu ambayo inaweza kukuongezea maarifa kuhusiana na kazi ambayo unaoifanya. Kama una enjoy somo hili then like hii video, lakini pia kama huja subscribe then subscribe channel hii na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila napo upload video Mpya. Lakini vile vile usisahau kucomment kuhusiana na hiki ambacho tunajifunza leo na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi. So pia kaa mpaka mwisho video hii kwa sababu nitashare na wewe bonus tip mwisho kabisa ambayo itakusaidia pia kuweza kugundua mambo mengi jinsi gani ambavyo unaweza kufanikiwa katika kazi ambayo unaifanya. Tip ya tano ni kuwa chanya, right? Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi na mtu ambaye ana mtazamo hasi. Hakuna kampuni ambayo inaweza kufanya kazi na mtu ambaye mwenye mtazamo hasi. Hata unapoenda kwenye interview, kama ushafanya interview, unaweza kuwa unaulizwa kwa unajiamini, unaweza kuwa unaulizwa kuwa udhaifu wako uko sehemu gani, na kama utakuwa makini na maswali haya, then anaweza kufanya ukakosa kazi, kwa sababu hakuna taasisi, hakuna kampuni, hakuna sehemu yoyote ile ambayo inapenda kufanya kazi na mtu ambaye ana mtazamo hasi. Kama kampuni inapitia changamoto, then kampuni yenyewe au watu ambao wapo kwenye management wanaamini kuwa wanaweza kuivuka hiyo changamoto na kusonga mbele, lakini utapokuja kuuliza labda wewe ambaye labda upo ndani ya hiyo kampuni na una cheo kikubwa, then unaanza kuwakatisha tamaa, obvious hawawezi kufanya kazi na mtu ambaye ana mawazo hasi. Hii ni katika biashara, hii ni katika kazi. Kuwa na mtazamo chanya, kuwa na tabia chanya, kuwa na mawazo chanya na kadhalika. Huu ni ufunguo wa maisha. Nilichogundua kuwa matokeo ya mtazamo katika maisha mara nyingi ni kitu muhimu sana. Mtazamo kwangu mimi ni muhimu zaidi ya facts, ni muhimu zaidi ya elimu, pesa au hali, kufeli, kufanikiwa katika maisha au chochote kile watu wanachoweza kufikiria na kusema au kufanya. Ni muhimu zaidi ya muonekano, right? Kujifunza na ujuzi. Mtazamo wako unaweza kukutengeneza ama kukubomoa. Unaweza kubomoa kampuni yako au nyumba yako au kampuni ya sehemu ambayo umeajiriwa au mtu ambaye unamfanyia kazi. Mtazamo wako ni kila kitu. Una mtazamo gani katika labda changamoto ambazo unazopitia? Una mtazamo hasi, una mtazamo chanya? Una mtazamo gani endapo kama bidhaa katika kampuni ambayo inazalisha ifanye vizuri sokoni? Una mtazamo gani? Unaweza ukawa unaitwa labda na management kutoa mawazo yako na mtazamo wako. Mtazamo wowote ambao unaweza kukumbatia kwa siku ni mtazamo ambayo unaweza kutengeneza kwamba ukawa unafikiria hasi au chanya. So siku zote fikiria chanya. Upo kwenye sehemu ambayo unafanya kazi, always think positive. Kama kuna bidhaa au huduma katika kampuni ambayo inayotoa haifanyi vizuri, always think positive kwamba kama kampuni, kama management au kama taasisi ambayo unafanya kazi inaweza kuivuka. Pambana nao pamoja katika hilo, pambana nao pamoja katika hilo, shikana nao pamoja katika hilo na kuwa na mtazamo chanya kwa kila zuri na baya ambayo sehemu ambayo imekuajiri labda inakuwa inapitia. Now, tip ya mwisho kama nilivyosema, ambayo nimesema kana mimi hadi mwisho utaipata hiyo tip, ni tip ambayo ni kuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko, right? Sasa hivi tuko katika dunia ambayo inakuwa kila siku na technology ina take over. So jifunze, tunarudi pale pale kwenye kujifunza na kukubali mabadiliko. Sasa hivi mara nyingi unapoweza kuona labda kwenye labda maofisi mbalimbali, kwenye makampuni mbalimbali, watu wanatumia high technology, watu wanatumia technology kubwa. Watu walikuwa na zamani wanatumia analog labda kutuma masuala ya ripoti kwa njia labda kuandika tu kwenye madaftari au kwenye karatasi, lakini right now watu wanatumia email kutumia na ripoti, watu wanatumia easy software kutengeneza, kuformat labda ripoti ya kitu fulani, ripoti ya production, ripoti ya masuala ya dispatch, ili kuweza kutumia management and all that kind of stuff. So kama upo tayari kuweza kufanikiwa katika kazi, then kuwa ni mtu ambaye unaweza kubadilika na mtu ambaye unaweza kukumbatia mabadiliko. Unajua mabadiliko yanaweza kawa yanakuja na changamoto nyingi, yanaweza kawa yanakuja na vitu vingi. So kama utakuwa tayari kukubaliana na mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kaingia kwenye kampuni yako, then kuwa tayari kuyafuata hayo mabadiliko na wewe mwenyewe kubadilika. Kama itakuja mabadiliko ya technology, then kuwa tayari kujifunza, kusoma. Kama unaambiwa sasa hivi bana utakiwa utumie kompyuta kutuma ripoti au utakiwa kutumia kompyuta kuingiza data fulani ili tuwe data zote tunaziweka kwenye kompyuta, na hujui, anza kujifunza, keep on learning, utajua. So kwa sababu usharidhia tayari kuyakumbatia yale mabadiliko, that means unaweza kupambana na chochote kile. So kuwa tayari kubadilika, na kama ukiwa na uwezo wa kuwa tayari kubadilika, then chochote ambacho unaweza kutokea katika kampuni au taasisi ambayo unafanya kazi, then utaweza kustick na hiyo kampuni kwa sababu you embrace the changes na unakubali changes na upo tayari kubadilika na kusonga mbele. As I said, tupo kwenye dunia ambayo tunatumia sana technology. So kama hujui technology, jifunze. Kama hujui computers, jifunze. Kama hujui kitu chochote ambacho mara nyingi mnakitumia katika sehemu yenu ya kazi, then jifunze na jiboreshe kila kila Siku. Na hiyo ndio tip ya mwisho ambayo nataka kushare na wewe. In case kama ndo mara kwanza unakutana na channel yangu na unaangalia video hii, then subscribe video hii, na kama umeenjoy na umefurahia somo hili, then like hii video, share kwa wengine, nipe mtazamo wako kwenye comment below ili tuweze kushare vitu vingi kwenye comment chini. So niandikie kitu chochote, kuwa huru, kuwa free kusema chochote kwenye comment section, lakini vile vile kama utakuwa na tips za ziada, then share na mimi kwenye comment chini, nitasoma kila comment ambayo itakuwa inaandikwa. Share kwa watu wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, then subscribe right now na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Na njia pekee pia kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you soon.